NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Tumeanza kuzunguka kwenye masoko mbalimbali na zoezi hili ni endelevu kwa sababu serikali haijawahi kushindwa kazi. Tunataka tuondoshe mifuko ya plastiki ambayo hairuhusiwi kwenye masoko na kwenye mazingira ya Tanzania. Kwa hiyo katika kufanya kaguzi tumekamata zaidi ya magunia 50 ya vifungashio ambavyo haviruhusiwi. Vifungashio hivi vinatumika kama vibebeo, viko vya aina mbalimbali. Kuna ambavyo vina, kwa taarifa za wanaosambaza na kuuza wanasema kwamba vinatoka nchi za nje lakini viko ndani ya Tanzania. Lakini pia kuna ambavyo vinazalishwa kwenye viwanda, nafikiri ni viwanda bubu, tutaendelea kuvifuatilia. Haina nembo, haina nini, vifungashio ambavyo haviruhusiwi. Vingine vinazalishwa hapa hapa lakini wameweka nembo ya export, lakini viwanda vya hapa hapa vinazalisha. Ipo ni mifuko mingi. Sasa kwa sheria ya mazingira ni marufuku kutumia mifuko ya plastiki, maana hii ni vibebeo. Tunaona kwamba tunaenda kwenye masoko, watu wanatumia kubebea bidhaa. Sasa mnaweza kuona vifuko hivi vilivyo vyepesi. Vifuko hivi vimejaa kwenye masoko, vinatumika kama vibebeo kuwekea karoti, kuwekea bidhaa mbalimbali. Sasa serikali inaendelea kufanya kaguzi na kila anayepatikana akifanya biashara hii ya kurudisha nyuma juhudi za serikali za kulinda mazingira ya Tanzania kwa kuuza mifuko ambayo imekatazwa, tutamkamata na tutamchukulia hatua kali za kisheria. Kwa hiyo mifuko yote tuliyoikamata tunaitaifisha na hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi ya waliokiuka, na ni zoezi endelevu. Kwa hiyo niwaombe wafanyabiashara, wananchi tunaonunua bidhaa, tunaofanya biashara, tuepuke kuingia kwenye mgogoro na serikali, tutumie mifuko mbadala iliyoruhusiwa yenye viwango, tubebee bidhaa zetu. Ukikamatwa umebebea bidhaa kwenye mifuko hii, ni kosa kisheria kwamba wewe umetumia, ni kosa kutumia mifuko ya plastiki ambayo hairuhusiwi. Tukikuta unauza ni kosa, kwa sababu unafanya biashara ya mifuko ambayo serikali imekataza, na hatua kali za kisheria zinachukuliwa. Kwa hiyo kwa wafanyabiashara wa soko la Machinga Complex, naomba tuhakikishe kwamba kama tunafanya biashara ya kuuza vifungashio, viwe ni vifungashio kweli, kwa maana kifungashio hakiuzwi kama kilivyo hivi, kinauzwa kikiwa kwenye rola. Anayezalisha bidhaa anachukua, anaenda anafungasha bidhaa yake, anaipeleka sokoni. Kwa hiyo tunachotegemea kukuta sokoni kwa habari ya vifungashio ni bidhaa iliyofungashwa, sio mifuko. Kwa hiyo niwaombe kabisa wafanyabiashara wa soko la Michikichini tutii sheria bila shuruti, tuuze vifungashio kama vifungashio, tuepuke na kuuza hivi ni vibebeo, sio vifungashio. Mtu asikwambie hiki ni kifungashio kinaruhusiwa, hiki ni kibebeo.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.